Ebana, mwisho wa siku Tanasha Donna amekubali kujihusisha na surgery kwenye mwili wake, kitu ambacho watu wengi walikuwa wanatamani pia kufahamu. So mwisho wa siku Tanasha ameamua kukubali kwamba ni kweli surgery alifanya kwenye mwili wake. Je, alifanya sehemu gani za mwili wake? Lakini ni nani pia ambaye aliweza kumshawishi mpaka akaamua kufanya hicho ambacho watu tumekuwa tukitamani pia kufahamu kama ni kweli Tanasha umefanya surgery au ni mabadiliko tu ya mwili. Nakumbuka kunamo miezi fulani hivi, kama ilikuwa sio mwezi wa pili basi kama mwezi wa tatu, tulizungumza sana juu ya uonekanaji ama muonekano wa mwili wa Tanasha Donna na kila mtu akaweza kuzungumza na kwake. Kuna watu pia walisema kwamba maybe ni changes tu zimejitokeza kutokana na wanawake ambavyo huwa miili yao inabadilika pale ambapo anajifungua na vitu vingine kama hizo hapo. So baada ya Tanasha kwenda Kenya, amejifungua na kuacha kunyonyesha, tuliona mwili wake umechange sana na watu wengi wakawa wanajiuliza. Na hapo ndani kama unakumbuka vizuri, utaona kwamba Diamond Platnumz alikuwa anatajwa sana, watu wakijaji sana pia kwamba Chibu sasa hivi utamkumbuka sana Tanasha kwa sababu amekuwa wa moto mpaka wa moto tena. Siku hizi kuwa na shepu nzuri sio mchongo kabisa, haihusishi kabisa na uumbaji wa Mwenyezi Mungu. Yaani kama umeumbwa pasi unaweza ukajiongeza vile ambavyo unataka wewe, au vipi bwana? Wazungu hivi ndivyo wameamua tufanye. Mimi sijui kuhusiana na dhambi pale ambapo unaamua kuchange mwili wako, kama ni kidini yani inaruhusu ama ni dhambi kufanya hiki kitu, kuchange vile ambavyo Mwenyezi Mungu alikuumba. Kuna mwanangu mmoja alisema sio dhambi eti kwa sababu ni kama urembo tu, yani vile ambavyo mtu anaweza kutoboa pua, mtu anaweza unaumbwa na lips zako zikiwa zimekauka, then unapaka urembo na vitu vingine kama hizo hapo. Yani ni kama vile tu unavyopaka mafuta, unasuka nywele kichwani wakati Mungu kakuumba nywele hazijasukwa. Sijui kama ina ukweli hiyo. Hiyo ndio elimu ambayo nimepewa na ndugu yangu fulani hivi ambaye sitomtaja jina. Bwana. Bwana, sawa mwanangu, si umeamua kulipanga, sio kesi. Sema nitafurahi pia kama utaniandikia hapo chini kwa kunijuza kuhusiana na dini yako inazungumza vipi juu ya hizi mambo za kufanya surgery. Bwana, kwa mara ya kwanza Tanasha amejibu kile ambacho watu wengi mmekuwa mkitamani kufahamu, na nikutoe tu wasiwasi kwamba tayari Tanasha ameconfirm kufanya surgery kwenye mwili wake sehemu za makalioni humu hips kidogo na vitu kaa hizo hapo, kitumbo fulani hivi kinabaki chembamba na vitu kaa zile pale, au vipi bwana? Sema nyi washikaji si ndo mnapenda, so mnafanya bebezi wengi wafanye vitu hivyo hapo. Nakumbuka Juma Lokole amewahi kusema kwamba katika vitu ambavyo Tanasha pia amewahi kumpromise Juma kwenye story zao, alimwambia ana wish one day akiwa na pesa yake ambayo anaamini inamtosha ataenda kufanya hiyo surgery kwa muda ambao ataona yeye inafaa, kwa sababu alisema anatamani kidogo kuongeza makalio na vitu vingine kama hizo hapo. So watu wapo comfortable tu siku hizi kuzungumza hivyo vitu, natamani kidogo kalio langu liongezeke, so unafanya ni hivyo. Habari za kusema mimi nimeumbwa pasi siku hizi hazipo. So wewe pia ukiona kalio kubwa kama lilokuwa nalo Madamu Wema Sepetu unafanya. Tanasha Donna ametujuza kwamba sababu kubwa nyingine ambayo imepelekea yeye kufanya hivyo ni pamoja pia na ile mihemko, zile disi za wananzengo, mashabiki kwenye grupu, pamoja na kwenye akaunti yake ya Instagram pale alikuwa na disi sana juu ya yeye kutokuwa na kalio ambalo watu walikuwa wanalihitaji. Sijui unanielewa. Kuna muda unafanya vitu tu ili uburudishe umma. Nyinyi si hamjui. So hapo watu kina Tanasha anafanya vitu ili mashabiki waweze kusmile, kwa sababu inakata steam sana pale mtu anakuongelea vibaya. Hivyo yani, kupitia moja kati ya interview ambayo ameifanya Tanasha Donna leo na kwa chanzo cha habari ambacho sitakitaja jina, Tanasha amefunguka kwamba baada ya kuulizwa swali pia kwamba ni kweli baadhi ya maneno ya mashabiki yalimfanya yeye pia ama yalichangia kwa asilimia kadhaa za yeye kuweza kuchange muonekano wa mwili wake, yani kufanya hiyo surgery. Amekubali kwamba kwa kiasi fulani pia alichangia kwa sababu hapendi kuona mtu anakosoa sana kitu kwenye mwili wake. So aliona kama watu wanaongelea sana ile pasi yake, sijui unanielewa. So ikabidi afanye hivyo. Jamaa, kutokea Kenya, ningetamani pia mniandikie maoni yenu juu ya hiki ambacho kimefanywa na shemeji yetu kutokea huko +254 Kenya. Mna maoni gani bwana juu ya hiki ambacho Tanasha ameamua kukifanya? Na ningetamani sana uzungumze na mimi juu ya dhambi ya kufanyia surgery. Hiyo ndo kitu ambayo me I wish to know. And inawezekana pia niko Na washikaji ambao leo mmezaliwa, ni birthday yenu, naweza pia kuniandikia hapo chini. Ni sharati zangu kibao ziwafikie popote ambapo mnaitizama Hot Chamber, cause kila siku mimi naamini kuna mtu mmoja, watatu, wanne wanazaliwa hapa ulimwenguni. So unaweza pia kunijuza kwamba mimi leo ndio ile siku muhimu ambayo nimezaliwa, na washikaji pia wakakuwish na kila kitu kikakaa sawa. Sisi ni family, so it's better pia kama tutatakiana mazuri kwenye siku zetu za kuzaliwa. Endelea kuitizama Hot Chamber. Tanasha tayari yeye kaamua kujiongezea kitu kwenye mwili wake. Sijui unasubiri nini mwanangu? Popote ambapo unaitizama Hot Chamber, make sure that unaboresha body yako au vipi bwana? Kama umeridhika nayo so kausha. Kama ni kweli surgery ni sawa na kusuka nywele, unaweza kunipanga pia kwamba hiyo ina sound ni kweli, ni kama mtu tu anasuka zake nywele na vitu vingine kaizo hapo, au vipi bwana? Sema.